Mganga na wako sahibu, mganguzi twawaambia, mwajipa cheo wa tabibu kwenye tiba asilia. Twaja kwenu na masahibu, sisi yano tusumbua, tutapata mema majibu yetu tutafanikiwa. Zote za kwetu changamoto, kama zilivyo zabakia, kumbe lengo ni kipato kwetu sisi kujipatia. Mganga, mganga, mganga na mganguzi, mganga, mganga, mganga na mganguzi. Wapo wanaoamini nyinyi wawategemea, wao kwa zao imani yao yanafanikiwa. Kutoa mafilingeni mchana usiku pia, ya kwao waweze wini mambo kuwanyokea. Tumeshavua imani baadhi imejiengua, kwa kwenu kuturubuni haya imepelekea ukuwe wenu uchumi na kwetu wapungua. Hivi sisi mpaka lini nyinyi tutawachumia? Nyuma munaturudisha hasa kimaendeleo mulio.
Halo?
Hey!
Yahe vipi, mbona hatuonana tena?
Nani we?
Ah. Nkia si unisahau, maana hata ile namba uliozoea kutumia haipatikani leo. Bahati nzuri napita pale kwa Dora ananiambia waanza sajili line, ndio kanipa hii namba na kupigia. Mie dongo.
Dongo? Ah, sasa kunzidi nini tena?
Kunzidi nini? Yahe biashara sishamaliza. Tuonane tukabidhiane mapesa.
Ah. Yahe biashara ishamaliza kweli ati. Yule mzee kashanipa pesa zangu meshaondoka.
Sasa kunaondoka nazo vipi? Ni zako hizo pesa?
Hantaka kaliani. Mie ng'ombe nishamuuza na pesa nishakabidhiwa nishaondoka nazo. Mese mwenye ng'ombe. Wewe una ng'ombe?
Ah, acha masihara kwanza, mie nataka hizo pesa. Tuonane, uchukue zako nichukue zangu kama tulivyokubaliana.
Kama ni hivyo sawa, lakini kwanza tukubaliane. Pesa zishakuwa nyingi hizi.
Zinaongezeka vipi? Kwani zinzaa hizo?
Hazeza, lakini pesa si kidogo. Ha, pesa zote hizi unipe 200,000 hata.
Ah, wewe sasa naona utakazidisha masihara. Ya hizo pesa mesha zikopea. Kila kona ndamie nadaiwa vyangu. Uwapi nikupe zako kama tulivyokubaliana shilingi 200,000 nichukue pesa zangu mie nikafanye malipo.
Mimi ninachotaka tukubaliane. Wewe uchukue 600,000, mimi nichukue 400,000.
Ka! Ina maana toka 200,000 mpaka 400,000. Nakupa Vespa utie rangi. Meshajua wewe sasa kushaanza badilika kwa hizo pesa. Lakini sasa ukifanya masiara na kupeleka polisi.
Polisi? Ah, we polisi peleka na tena nakata simu.
Au sikate, subiri kwanza tu azungumza.
Haya wasemaje?
Sawa, meta kuongezea shilingi 50,000.
Ah, 50 vipi we mbona hui mwelewa? We chukua 600,000, mimi nichukue 400,000. Kama sivyo hatuonani.
Tufanye mesha kubali. Haya, chukua hizo 4. Chukua 4.5 upate wewe nkose. Haya, uwapi?
Ah, kwani kuna ulazima wa kuonana? Mimi nachukua zangu, weza kona zika sehemu enda zifuata mwenyewe.
Ah, usijefanya hivyo. We mbora uwe uchukue zako zitenge pembeni, alafu hizo zangu tuje tuonane uso kwa macho, unikabidhi. Usije ukampa mtu, kwa sababu ukikabidhi mtu naye atakuja atakalipwe. Asilimia itapungua hivyo. Wewe subiri uje unikabidhi changu.
Sawa? Njomeni hapa chini.
Chini ipi? Mimi chini zote nazijua. Maana shatembea mpaka maguu ya shakata hasa hataki asimame. Yataka yende tu. Uwapi?
Hapa kwa Bahamadi Hija.
Mbona hapo ninakuja sikuona we?
Ah, nilikuwa ndani saizi nishatoka ni hapa nje.
Basi nisubiri hapo hapo sasa hivi nafika.
Haya. Ah.
Kijana nataka nibadilikia.
Nawe sipokaza na hulivo.
Lakini sasa haiwezekani kwamba naweza wakurungwa nikashindwa kurumbiza ujiti. Hapa sijui sasa nitumie mfumo gani? Ule ule wa 442 au mabeki yote yapeleke mbele ya wafungaji. Subiri. Ndima ni kubwa, ngoja mpandishe kwa gia namba 2. Halo Sadi. Uwapi? Basi tuonane, tuonane. Ndio hapa dalali.
Ndiye nani?
Kuna tuhuma za wizi wa ng'ombe na Dongo kakutaja kwa mlishikiana kwenye kuiba huyo ng'ombe. Kwa hiyo twende polisi kwa ajili ya mahojiano.
Mimi afande sijaiba, kama nkuiba ni huyo hapo meka nipa tu nikamuuze. Na pesa hizi hapa. Kwa nishachukua zangu kabisa.
Kwa hiyo unaiba ng'ombe, unajiingiza kwenye vitendo viovu. Ushawahi kufungwa wewe? Ushawahi kushtakiwa wewe? Sasa kwa kifungu namba 4 kinakuruhusu wewe bakia hapo. Ila mimi unaondoka naye. Sawa? Twende.
Halo demangu niombe.
Mkombe kwa lipi, nenda huko. Tena ikiwezekana mfungeni maisha ya huyo. Mara kashazoea. Mara atajua nyapala nani. Nishanusurika.
Lete. Mpaka wapi? Lete mzigo.
Oh, na haraka.
Kama sio. Pesa mwe. Lete. Bahasa nshezi pia kana ijana kwa kutaka niibia. Haya sasa. 1 2 3 4 5. Tuseme hapo tasikupati?
Si kidogo lakini na nyingi si nyingi. Sasa watakiwa mambo usinikurupue. Niambie mapema ili nitoke kiaskari. Haya mambo yatakuwa mimi kwanza niende saluni. Nikakate kiduku, nitoe ndevu, pige buti, niwe smart. Unajua hapa ni mjini.
Una wasiwasi wa nini? Yategemea na sehemu yenyewe. Mtu wenyewe hesoma ule. Lakini tapicha kuangalia hawezi.
Basi sawa, acha mimi niwahi.
Haya, kuna shaka wewe nenda tuje. Pesa hizi. Mama sihara eh. Mtoto mdogo anizidi mimi maarifa. Ule mfumo mfanikiwa. Mabeki yote washambulia. Bahati nzuri ule beki wakati ndiye alitia kichwa. Go!
Ya kidama hakitufai hiki. Hakifai kidama nkidigi. Na miene wambia mapema hapa, mkitafuta ng'ombe, tafuteni ng'ombe mbuma, mnene, mkubwa, ndio wakurungwa watakaye, lakini mwenda leta kidama hiki, hakifai hiki.
Yakamwita kidama huyu.
Ehe.
Nkidama hiki, wewe zamvia huyu.
Yahe usilinganishe mtu kuzaa ng'ombe na ng'ombe kazi tutakaomfanyia. Labda tuwaulize wakurungwa, wakisema hapa basi mimi sina maneno.
Haya, wasikilize. Kama atakubali ni sawa. Hawekubali, sisi tutakwenda tafuta mwingine popote. Pesa zipo hadi. Kuna shida gani?
Oho, wakurungwa, ati kidama cha tufaa hiki.
Tufaa huyo. Shankubali huyo. Shankubali dabali. La hakuna mjadali.
Kidama cha tufaa hiki.
Tufaa huyo, tufaa. Ng'ombe kama ndampata wapi rangi hiyo?
Haya, na ikiwa kidama cha tufaa msharizika nacho, mvipi jambo lile litakuwa?
Ng'ombe tufaa na jambo litakuwa shatengema huyo.
Mimi najua tu rangi niliyokutana nayo tu hii, nikasema kwamba hapa wakurungwa hawawezi wakamkataa. Haya.
Aha, kwa hiyo wakuu wanankubali kwa hii rangi ya zingifuri. Basi sawa, ikiwa wakurungwa washankubali, mimi sina maneno. Haya, sasa wakuu wasema jambolo litakuwa, ondoa wasiwasi, litakuwa tu.
Mimi sina wasiwasi.
Tena tapenjewa sana likiwa hili.
Mzee mene kwambia, chini ya mratibu hapa hakuna kitakachoharibika. Je, leo kunsadiki maneno yangu?
Haya. Mampile na teletwa kilingeni huyo.
Ha, yaenda man, nilete kilingeni huyo. Nilete kilingeni. Haraka haraka.
Twende ukachafika hapa. Ona suasua nini? Hebu subiri kwanza. Haya, sasa vipi? Wewe wafikiri mpango tutafanikiwa huo?
Aka huu mpango mkifuata utaratibu tuliopeana lazima tufanikiwe.
Jamaa sikilizani. Kufeli hapa haiwezekani. Kusikia tukifuata vigezo na masharti wanaotupa wakurugwa, basi lazima tu tutafanikiwa.
Basi sawa. Haya.
Ndeni.
Kake na watu wawoga watoto uoga. Huku twendako watetemeka hivi. Siko huku, siko huku. Ni huku.
Ati yako. Tusiwe na woga vipi wakati hii shughuli si nyepesi kidogo eh?
Jambo si dogo hili. Lazima wakurungwa wenyewe wawe na sie, watuongoze. Tuko wazi, wakurungwa wawe na sie.
Sasa kitatange. Sasa wewe nenda huku ukachukue jembe. Tukutane bondeni lakini haraka.
Haya haya. Ni wani limit tu hapo. Jamaa. Songani.
Haya. Mwinyi. Mto uliouota uliona hiyo mipesa mingi ni huu.
Ukitaka fanana maana hivi hivi humu humu muna miti mikuu kama hivi.
Haya sasa tuwasubiri watu wazima watakavyotuelekeza ndio sie tufanye hivyo.
Sawa.
Haya, mfuatane.
Emu. Jamaa yangu emu beba. Mpaka jembe mbebe mie.
Shika nitakuja.
Taireni, taireni, taireni. Taireni. Taireni, taireni. Taireni. Taire, taire nkurungwa. Taire nkurungwa. Taire, taireni, taireni. Taireni wakurungwa. Taireni. Taireni wakurungwa. Wakurungwa kama humu. Mtotie kuwa humu kurungwa. Wakurungwa. Hauzi juu hizi. Wakurungwa. Tiani pua kama humu. Wakurungwa kama humu chini ya miti tiani pua. Taireni, taireni. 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 Jamaa, msichoke ndo kutafuta, msichoke eh? Taireni wakurungwa. Taireni wakurungwa, taireni. Kazi nkuwa ngumu hii eh? Taireni. Taireni wakurungwa, taireni.
Mpunga hapa.
Wa.
Pandipo panapo mpunga hapa. Chimbani hapa.
Wa.
Hapa chimbani hapa.
Mpajembe weye. Hebu mpajembe. Wakati tena kulala.
Hapa. Msaidie huyu.
Jembe. Taireni. Haraka haraka dongo, haraka haraka.
Nafanya hapo.
Lete lete.
Fanyani pa kwa upesi. Hapa sipahe pa kukaa tena hapa. Sipa kukaa tena, chukua jembe.
Hapa fuki.
Ewe ngongwe ni seserewe, haure ngoma we ni sesere.
Haina ngoma
Ati ngongwe ni seserewe, haure ngoma we ni sesere.
haina ngoma
Ewe sesere na wanangu we, haure ngoma we ni sesere.
haina ngoma.
Ati sesere na wanangu we, haure
Ngoma ni sesere. Ni sesere.
Jamaa basi tena nalikomolo ile sanduku wote na pesa ile ndani.
Sanduku hili bado halijakuwa la kufunguliwa. Kwa sababu gani? Kuna majini wabaya na walinzi walifuatilia hili, msijefanya maskhara.
Na akifanya mtu masihara hapa patakuja tokea matatizo tena makubwa.
Sasa mpaka lini?
Hey, hapa labda ipindukie saba moja. Na hiyo saba moja kuna masharti lazima yatekelezwe na mtekelezaji ngweye.
Kumekukena masharuti.
Aka hena nkama ujuavo kake. Kake wajua hii ni mali ya majini. Na mali ya majini si kama yangu mie na weye. Haipatikani tu hivi hivi ovyo ovyo. Kuna mambo lazima yafanzwe. Lazima yatekelezwe mpaka wenyewe wafurahi, waridhike. Ndio sasa iwe mali yetu hii.
Na masharti yafuatwe kama wanavyotaka wenyewe Wakurungwa. Tukija tukifanya masihara atakujaliwa mtu majini hapa aje ajute.
Mkongwe, bora tusubiri ili tufanikiwe. Maana muhimu mafanikio tu hapa, hakuna jangine. Na siku zote subira huvuta kheri. Tusijefanya wasiwasi mtu akaja gegweduliwa mifupa majini.
Basi haya tangoja. Mke wangu, basi haya ndio aliyopo. Tungoje mapesa sasa tutumile. Lakini nataka tushirikiane kwa hili.
Mume wangu sidanganywa ukadanganyika. Akili ya kuambiwa uchangie na yako. Hapo hapana pesa wala hapana mali. Wataka kulilia pesa hizo tu. Mbona kunkuwa mpotofu kiasi hiki weye?
Mimi nilitambua tu.
Ni lazima utambue. Kwa sababu wajua kama jambo la kipumbavu na la kipuzi kama hili mimi silitaki.
Membora sege kwambia, niliona tu matia nichechenka nkwambile, lakini kuanzia leo jambo langu tamoja sikwambili tena. Ngoja nishepate hao mapesa niongeze nke, alafu nikuache pekeo hapo kinokijiliza.
Na wewe ngojea nipate la kukupata uje ulie pekeo, maana nami sitaka na wewe nishachoka. Mtu nzima weye. Waambie utafune majani kama sungura akubali. Utakujalishwa visivyoliwa. Tama vyambuzi utambua dawa wewe utakula. Maana ushakujua siye uzumbwe.
Nzumbwe mie. Kama nzumbwe haya wakati hili menshaligema talinwa nawe.
Wewe linywele kulevyo wangu mwenyeo.
Potelea mbali, lakini nishakwambia hivyo. Ya mimi napata tabu kwa wewe hivyo. Mena wa hapa kila bora katule leo kigonjwa pale kwa utongo jambo. Me hili silia cha hili. Me lazima mi pesa taizinga. Nati nzumbwe mie. Kama nzumbwe haya tutaona hapa kwenye shepata mi pesa niongeze nke tena naongeza nke nene hapo mlango niwe hapiti.
Jamaa sasa nisikilizane. Nisikilizane uzuri. Tunatakiwa tutulize akili zetu. Juu ya hili tusije tukakosea hata pointi. Tukikosea tushaharibu. Lazima tufanze vile vile tulivyoelekezana. Twafahamiana?
I don't have a mistake. Siji weye, maana weye kila siku ndo msahaulivu. Kishapata mambo yo basi.
Weje?
Kwangu mi wala takhafu. Kila kitu nshaki master. No mistake, no goal. Develop stand by.
Hapo pazuri. Hai! Go sawa.
Changamoto kama zilivyo zabakia,
Nishakushaidi.
Lengo ni kipato kwetu sisi kujipatia. Mganga, mganga,